Twende. Nilipo ni kwenye fahari ya football kwa Tanzania, Benjamin Mkapa Stadium. Wengi wanapenda kupaita Lupaso. Kwa watu wa mpira huwa wanapaita hivyo. Kwa mara ya mwisho, mchezo wa mwisho kuchezwa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2023, ulimkutanisha Young Africans dhidi ya Medeama. Baada ya mchezo huo ulipofika tarehe 22 mwezi wa 12, uwanja huu ulisimamishwa kwa ajili ya ukarabati na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024, uwanja huu tena unarudi kwa matumizi ya kila siku ambayo Watanzania wamezoea kuona dimba hili likiwa vipute vikubwa vikubwa vinapigwa hapa. Ni wananchi Young Africans wanakutana na CR Belouizdad, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, mchezo ambao unapigwa majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tayari dimba liko sawa, uwanja umekamilika, mazingira yako safi kwa ajili ya kupokea mchezo huo wa ligi ya mabingwa Afrika. Wa mwisho kucheza kabla ya kusimamisha alikuwa ni Young Africans, anayerudi tena baada ya uwanja kusimamishwa Young Africans tarehe 24 kesho tu, panapo majaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunakwenda kuwashuhudia wananchi wakikipiga hapa. Kuna mengi yanazungumzwa kuhusu mchezo huo, lakini Kitenge TV tumefika kwa dimba hili leo kukuletea habari namna ambavyo muonekano wa uwanja huu ulivyo, kwa kile ambacho natamani kukiona chenye ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Nazungumza na meneja wa uwanja huu Mlinde Maona kutueleza namna ambavyo dimba hili limekamilika, asilimia ngapi mpaka sasa, marekebisho gani ambayo yamefanyika, nini ambacho wanamichezo na Watanzania kesho wategemee kukiona kwenye dimba hili kwa upande wa miundombinu na kila kitu kimekamilika kwa asilimia ngapi. Karibu sana.
Kwanza niseme Mwenyezi Mungu ni mwema, mpaka sasa naweza nikasema zaidi ya 95%. Kwa maana ya kwamba kwenye yale mambo ya msingi yote ambayo yanatakiwa yapo kwenye hali nzuri, yamekwisha kukamilika. Nasema hivyo kwa sababu uwanja wa kuchezea, kwa maana eneo la kuchezea au pichi liko tayari. Tunachosubiri kama hivyo umeona mvua imenyesha, maana yake ni kuchora tu. Na jana tulichora kwa maana ya kuweka zile maki, mvua kidogo imefutafuta, lakini bado unaweza ukaona mistari ipo. Kwa ni kuongezea tu, lakini hata ungesema saizi bwana ghafla imebadilishwa tucheze saizi, mpira wangeweza kucheza. Lakini kama unavyoona technical bench tayari ziko pale, viti vyake viko kule, manake wanaendelea tu na branding kwa maana ya kuweka matangazo yao ili yaweze kukamilika. Na vyumba vya wachezaji kwa maana ya kwamba timu zikifika inabidi ziwepo vyumbani, manake tayari pako tayari. Vyumba vya marefari viko tayari, manake sehemu za kukaa wageni mbalimbali na viongozi pote papo tayari. Manake ni nini? Vitu vichache tu kwa maana ya kuweka labda kama ni kusawazisha upangaji labda wa meza, kwa mfano sehemu ambazo kule VVIP huwa kuna tabia ya kuweka kupata hata bites kwa wageni. Unajua wanakuja viongozi mbalimbali, ni utaratibu wa kawaida huo.
Utaratibu wa kawaida
Sasa ndio vitu vichache ambavyo vinaendelea kufanyiwa kazi. Nafikiri mpaka jioni kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Lakini kwa maana ya mpango mzima wa uingiaji wa tuseme kwa maana ya mashabiki wetu tayari umeshawekwa, na jioni tutapanga bulkheads. Siku hizi tuna utaratibu wa kuweka tuseme kama vizuizi vile, ili watu wanapofika kwenye eneo la milango kunakuwa na utaratibu wa kwenda kwenye mstari. Ukiwa wa kwanza umekuja, basi utakwenda hivyo hivyo, lakini hata ukiwa mbali, kwa sababu watu watakaa kwenye mstari, maanake utakwenda kirahisi. Na tutaanza kufanya ukaguzi kutoka kwenye mataa ya Mandela Road kule, lakini pia kule kwenye barabara ya kwenda Keko, kwa maana kule Duse. Maanake tutaanza kukagua wale ambao wana tiketi na ambao wamenunua tiketi na ziko sahihi, ndio wataruhusiwa kuja kwenye hili eneo, ili tusiweke msongamano ambao hauna lazima. Kama wewe hauna tiketi na haujatimiza utaratibu, sidhani kama ni sahihi tena uje ujazane mlangoni alafu mtu mwingine anakuja na tiketi anashindwa kwenda. Sasa zile zimetupa somo sana kipindi cha nyuma kwamba watu wengi wanajazana ambao hawana tiketi, wenye tiketi wanakaa nyuma. Sasa huyu wa mbele kila ukimwambia bwana umefika hapa sasa huna tiketi, acha basi wenye tiketi waingie kwenye utaratibu, unakuta kuna wengine wanakuwa ni wabishi. Mwisho wa siku mnaanza kusukumana, kitu ambacho si sana kwenye utaratibu wa kawaida. Sisi tunatamani kama Watanzania tukifika kwenye jambo letu, jambo letu iwe rahisi kwenda kwa utaratibu. Umekata tiketi ni muhimu sana ukasamani. Umekata tiketi ni muhimu sana ukapata haki yako. Hujapata tiketi ni muhimu sana ukajua kwamba kwa leo sijapata tiketi. Sasa kama sijapata tiketi maana siwezi kuingia uwanjani. Diego, mmekuja hamjavamia, tumesema bwana sisi tupo tunataka tupate tuzungumze kujua maendeleo yanakuaje. Ah, sawa jamani, njoni muda fulani. Kwa sababu labda muda fulani tutakuwa na kikao, muda fulani tutakuwa tunafanya kitu fulani, muda fulani sasa tutawapa na nyinyi nafasi tuweze kuzungumza. Mmefuata utaratibu, mmefika. Sasa mtu akija tu, oh ya lazima tuingie tu.
inakuwa haiwezekani.
Unaanza kulaumiwa labda meneja au mtu mwingine, inakuwa si sawa. Lazima tufuate utaratibu. Ni wasihi wa Tanzania, muda bado upo, kama tiketi bado zipo, waende wakanunue tiketi, wawe tayari mapema, wafike uwanjani. Sisi tutawaruhusu mapema kuingia uwanjani.
Sawa. Uwanja umekuwa under construction kwa muda sasa. Kabla ya kuingia mwaka huu 2024, uwanja ulifungiwa kwa ajili ya kufanyiwa baadhi ya marekebisho, ulikuwa ni mwendelezo wa marekebisho ambayo yatakwenda kukamilika mwezi wa 8 kama kumbukumbu zitakuwa zimekaa sawa mwaka huu. Mpaka sasa kuna ukamilifu kiasi gani? Mmefikia asilimia ngapi?
Kwanza niseme ukarabati mpaka sasa bado unaendelea. Tunachokifanya tu wakati wa matukio yakikaribia kama hivi ni tahadhari sasa kwamba maeneo yale ambayo yameshaguswa yawe vizuri ili yasilete athari. Na kumbuka kwamba kweli uwanja ulifungwa, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sikivu. Inajua mahitaji ya watu, inajua mahitaji ya wadau wao. Na ndio maana hata mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapofanya hizi shughuli na ukarabati na vitu vingine, anajua kwamba hapa anatengeneza ajira, hapa Watanzania wanapokuja wanafanya biashara mbalimbali, kule nje ya uwanja bodaboda, si magari, mabasi, wanaleta watu mbalimbali hapa wanapata ajira. Kwa haya mashindano ya kimataifa, ndio maana serikali iliona kwamba ni vema yakapewa nafasi kwa hata kama ni hizi mechi mbili, kwa sababu pia uwanja hamna uwanja mwingine Tanzania ambao una hadhi hii kwa mashindano hayo. Ndio maana ilionekana kwamba pia basi serikali ikaamua kuridhia. Lakini niseme tu kwamba kwa sasa maeneo mengi yameshafanyiwa ukarabati, lakini yako maeneo pia mengi bado, kwa sababu vitu vyake sio vya kutengeneza, vitu vyake ni vya kuondoa na kuweka vingine. Sasa process ya kutengeneza na kuzalisha hivyo vitu inaendelea. Kwa mfano, kuna kuweka viti vyote mpaka sasa havijaguswa, lakini vile vitakuwa ni phase ya mwisho, kwa maana ya kwamba hata kwenye nyumba mtu anapojenga nyumba, sidhani kama anaweka mlango kwanza ndo anaanza kusiku, anaanza tena kutengeneza geti au sio nini, no, ni finishing.
Mlango ni wa mwisho, ni finishing.
Lakini pia kwa mfano wewe unapotaka kuweka kitu labda thamani, uwezi ukaweka meza afu ukaanza kupaka rangi tena thamani, labda umeweka sofa zako labda mpya, alafu unaanza tena kupaka rangi. Kwa hiyo viti, lakini pia lile eneo la kukimbilia kwa maana ya tata nilo carpet lote kuzunguka uwanja yatawekwa, na sasa yako kwenye hatua za kuzalishwa. Lakini kwa mfano mifumo ya AC yote uwanja mzima ipo kwenye hatua za kuzalishwa, lakini mfumo pia ulishaanza kufanyiwa kazi, kwa sababu mfumo mzima utaondolewa na AC mpya zitawekwa kwa maana kulingana na mahitaji ya sasa. Lakini maeneo mengi ambayo tulianza wakati wa AFL yanaendelea kufanyiwa kambi, karibu vyumba vyote vimeshaguswa kwa maana ya kupakwa rangi, kwa maana ya kuboreshwa, kusafishwa na kupaka rangi. Ukija tu ukiingia pale getini, ukiangalia hata paa la juu saizi, yale maukungu meusi yale ambayo yalikuwa yanaonekana sasa hivi huwezi kuyaona. Ni kwamba wamefanya kazi, wamesafisha mageti yote sasa hivi wanasafisha, wanaweka ile dawa ya kukinga kutu. Baada ya muda sasa wataanza kupaka rangi zinazotakiwa, na hata lile tuseme kwamba ule ukuta wa kuzunguka umeshapakwa rangi muda kidogo sasa, kwa sababu pia vumbi nini halikusubiri, kuna baadhi ya maeneo yanaanza kufifia, lakini yote yameshaguswa na yataendelea kuboreshwa. Lakini tuseme tu kwamba kwa mfano kule VVIP pia kuna viti vitawekwa vipya kabisa vya kisasa ambavyo na vyenyewe viko kwenye hatua ya mwisho ili viweze kuwekwa, kwa sababu hata zile mbao ambazo zimewekwa huku pembeni kuzuia zile zilikuwa ni temporary kwa ajili ya AFL. Kwa hiyo zinaondolewa zote, zinawekwa sasa ambazo ni za kudumu na vile vitu viweze kuwekwa. Kwa hiyo maeneo yako mengi ambayo yanaendelea. Mfumo wa maji ni mfumo ambao kidogo ulikuwa umeenda mbali sana kwa maana ya maji taka. Sasa unafuatiliwa, unaendelea kurekebishwa, utakapokamilika maana sasa tunaanza kuweka na vyoo na vitu vyote ambavyo ni vipya kwa ajili ya kuleta sasa ile hali ya ufanisi ya kawaida. Kama nilivyosema, uwezo ukawa unazibua bomba huku umeweka choo kipya. Unazibua bomba, unaliweka, linakaa vizuri, vile vitu vitakuwa sasa vya mwisho, vikisha kuwa inserted, hamna kugusa tena, tunaendelea kutumia. Kwa hiyo hizo ndio shughuli ambazo zinaendelea. Lakini kuna mfumo wa maji safi. Kuna matenki mawili ambao moja lilikuwa limeshakwisha kuoza kabisa. Kwa hiyo hata hizi shughuli za maji wakiweza kushangaa maji mbona kama yamekata, tulikuwa tunatumia tenki moja, japo ni kubwa, lakini sasa tenki moja kwa ratio ya watu 60,000 wakati mwingine ilikuwa inaleta shida, na walazimu sasa mfunge mwashe manual, mwanze kupump maji. Sasa ni usumbufu sana, na wanapotumia watu wengi, kwa mfano wakati wa half time wanaingia wote kwa pamoja, inakuwa ni ngumu, na shangaa maji yanaweza kukutana nafanya nini, yanakatika. Lakini sasa hivi hayo matenki yako kwenye hatua za mwisho yanatengenezwa ili yaweze kuwekwa mapya makubwa mawili ambayo sasa ni zaidi ya 60,000. Maana yake kwamba unaweza ukajaza muda wote wakatumia watu na maji bado yakabaki. Na tuna visima vya hapa chini, sisi hatutumii maji labda ya kuletewa.
Tunavuna wenyewe, tuna visima virefu vikubwa hapa hapa. Kwa hiyo hatutarajii kwamba maji yanaweza kuisha.
Ya kukatika nini?
Hatuna huu utaratibu. Na hiyo imeunganishwa pia na fire kwa maana ya usalama. Kwa hata kama ikitokea chochote kile, sisi hatuendi kuomba maji sehemu. Gari la fire kama liko hapa na system zetu zikifunguliwa, maji yana flow tu bila tatizo lolote. Kwa hiyo tumshukuru sana Mungu kwa hilo, lakini tunamshukuru pia Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa kweli rais wetu anaendelea kuhakikisha kwamba kutoa fursa kama hii, hata kuruhusu mechi tena hizi zifanyike. Ni juhudi za serikali ikiwemo Mama Samia mwenyewe na waziri wetu Dr. Ndumbaro na wasaidizi wake kwa maana ya katibu mkuu na wengine. Kwa hilo ni jambo kubwa sana, sisi kama wasimamizi hapa tunajisikia vizuri. Na ndio maana Diego kutoka Kitenge TV ukisema nakuja, tunasema njoni muone kazi zinavyoendelea.
Tunakaribishwa kila siku sisi.
Mnakaribishwa. Ni eneo la Watanzania na ni muhimu pia watu wapate habari.
Jambo zuri sana. Sawa. Meneja, mimi asante sana.
Kwangu mimi usiku na mchana karibuni sana.
Mimi ushirikiano kwako unaupata.
Asante.
Hongera kwa kazi nzuri meneja, na kushukuru pia kwa muda wako.
Asante, karibuni sana. Amina.
Wewe ni meneja wa dimba la Benjamin Mkapa Mlindi Mahona. Tumezungumza naye kutueleza namna ambavyo maboresho ya dimba la Benjamin Mkapa yamefikiwa mpaka sasa na uwanja umekamilika kiasi gani kwa mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Mwenyeji ni Yanga, mgeni ni CR Belouizdad, mchezo ambao utapigwa majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Sina la ziada. Naitwa Diego, picha na kupa Zuberi Sutman. Karibuni Lupaso kesho.